Asante. Kwa jina naitwa Mwajuma Ramadhani, mwenyekiti wa UWT kata ya Kimara. Na naomba niseme tu, baraza letu la UWT, baraza la kikanuni ambalo huwa tunafanya kila baada ya miezi 6. Nia na mazumuni na lengo ni kupeleka na kutoa matarajio yetu. Na tupo katika matarajio, niseme kwamba kama vile ambavyo tulifanya kwenye serikali ya mtaa, na ninaamini na ndio ambacho kusudio letu, na hata kwenye uchaguzi mkuu tutakifanya kile. Na lengo na nia na madhumuni kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashika nafasi ya diwani, lakini vile vile mbunge, na pia bila kusahau kula nyingi kwa mama yetu mpendwa, Mama Samia. UWT ni jeshi imara, jeshi la mama, na tunaahidi UWT kata ya Kimara tutasimama imara kama ilivyokuwa jina letu Kimara Imara, na tutasimama imara kuhakikisha kwamba tunapata kura nyingi, kura za kishindo.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari, karibu sana katika kata yetu ya Kimara. Kwa jina naitwa Zuhura Mzige, ni katibu wa UWT Kilungule B. Tunashukuru sana kwa siku ya leo, tuko na viongozi wetu na wajumbe wetu kwa kutembelea, tunashukuru sana, karibuni. Mama Samia hakuna asiyejua kazi zake, mambo yake anayoyafanya, hakuna mtu anayebisha. Sisi wanawake wa UWT tumejipanga. Mama Samia mitano tena.
Kwa majina naitwa Daria Wilbard Kailembo, ni katibu wa UWT tawi la Baruti, pia ni mjumbe wa shina namba 4, msaidizi katibu wa shina namba 4 Baruti. Napenda kumshukuru Mungu kwa Ubungo Media kututembelea sisi kama UWT. Ndugu kiongozi, napenda kumshukuru sana Mama Samia kwa uongozi wake mitano tena, na tunamuombea Ubungo tumejipanga kindakindaki, hakina mama wote, kwamba mitano tena kama tulivyofanya serikali za mitaa mwaka jana, hatukosei. Mama Samia 2025 anachukua kura zote kila mtaa. Mungu.
Maadili na uadilifu vimeimarika, uongozi bora
CCM oye!
chama.
UWT moto moto!
Maadili na
Mama Hidaya mambo sasa moto!
wenye nidhamu.
Mlezi wetu Mama Fitina moto! Mwenyekiti UWT kata ya Kimara moto!
CCM.
Kamati ya utekelezaji Hamida Kunambi, utambue uwepo wa wajumbe wa kamati ya utekelezaji UWT kata ya Kimara, wajumbe wa kamati ya utendaji, mlezi wa UWT kata ya Kimara, dada yetu ambaye ni katibu wa chama, katibu bingwa kabisa. Utambue uwepo wa wajumbe wa baraza wa kata ya Kimara ambao ni wenye viti na makatibu, na pia tunaye mjumbe wa baraza ambaye ni katibu wa wazazi UWT kata ya Kimara. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia uzima na afya tele kwa kukutana leo hapa. Nadhani umeona wakina mama Kimara alivyopendeza. Ng'ara Kimara ng'ara, ng'ara Kimara ng'ara, ng'ara mgeni rasmi ang'are. Asanteni sana ndugu mgeni rasmi, mimi ni mwongeaji. Ratiba tulishaianza toka saa 7 mchana. Naomba moja kwa moja nipeleke kipaza sauti hiki kwa katibu na taratibu ziendelee. Asante.
Lakini wamefanya mengi sana. Wamefanya mikutano mikuu, katika daftari la uandikishaji hao wamama wamefanya, wamejitolea sana kuhangaika mpaka zoezi letu tumemaliza. Tumeingia kwenye uchaguzi wa mama hawa, wamejitahidi kuanzia kura za maoni mpaka tunaingia uchaguzi mkuu. Wamefanya mengi sana, na wanawake ndio wengi walijitokeza Mama Fitina kupiga kura na mlezi wangu mambo sasa.
Yaani anasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Hawa mama wamefanya kazi nyingi sana. Wamemvisha nguo hata katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi dadangu Mwajuma. Na sisi wote kamati ya utekelezaji wametuvisha. Na pia na kamati yangu ya utekelezaji bila kuisahau na mjumbe wangu wa halmashauri kuu. Tumefanya kazi vile vile pale tunapobidi, tumegawana kwenye matawi. Katibu wa chama alitugaia matawi, kila mtu alisimamia tawi lake mpaka tunapohakikisha hapo tulipofikia. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kamati yangu ya UWT ya utekelezaji kata ya Kimara, pia sina cha kuwalipa, wamefanya kazi nzuri sana, watu kiongozwa na mwenyekiti wetu dada Mwajuma. Wajumbe wangu wa baraza wamefanya kazi nzuri sana, sina cha kuwalipa. Yaani nasema kutoka ndani ya sakafu moyo wangu, sina cha kuwalipa wajumbe wao, ila Mwenyezi Mungu ndio atakayewalipa. Baada ya kusema haya, naomba nirudishe tu maiki kwa mwenyekiti wangu akaribishe ugeni, kwa sababu mambo mengi tushafanya, tuendelee na ratiba.
Na mama safi, asanteni sana. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini naomba niseme sana wageni wetu karibuni sana kata ya Kimara. Hii ndio Kimara, na Kimara mara zote huwa inang'ara. Najivuna kusema maneno hayo baada ya kuona wamama hawa. Mengi yamesemwa na katibu wangu, lakini naomba niseme wamama hawa unaowaona au mnaowaona viongozi wangu wa wilaya ndio wale ambao walinifanya siku ile nikiwa nakabidhiwa ile ngao pale ukumbi wa Kidoga Hall, nilicheza mpaka ilipitiliza kwa kulipa fadhila zao akina mama hawa. Akina mama hao walijituma pasi kujijua kama nini wanakifanya, pamoja na kuwa ni wajibu wao. Kina mama hao walikesha, akina mama hao walipanda milima. Nilikuwa natoa mfano moja nikasema dada yangu Sofia Vitina tulimpandisha, Sofia Kishindo tulimpandisha mlima akawa anafanya hivi. Nikamwambia dada, ulijaza mwenyewe fomu. Sasa kama ulijaza mwenyewe fomu, hapa ndo unailipia ile fomu. Lakini bila kumsahau mwenyekiti wangu wa UWT tawi la Kilungule A. Yeye siku zote miguu iko hivi. Nikamwambia ukipanda milima na kushuka kutafuta kula za Chama cha Mapinduzi utapona, ndio mazoezi. Ama hakika dada Asha alipanda milima nyumba kwa nyumba, anarudi ananipigia simu, mwenyekiti naumwa. Nikamwambia ukilala leo ukirudia tena kesho na kesho kutwa wewe mzima, hamna kumeza Panadol. Lakini hii ni moja ya faraja kubwa sana kwa kina mama hawa jinsi gani wanavyojitoa. Lakini sio kujitoa kwenye kutafuta kura, na hata pale ambao wengine walichaguliwa kuwa wasimamizi walifanya kazi ambayo huwezi kuamini, watu walijitoa. Walijitoa kwa moyo mmoja kuhakikisha kwamba chama chetu kinashinda. Kwa hiyo naomba niseme, ninaposimama UWT kata ya Kimara, ninasimama kwa kujivuna. Kina mama hawa huwa wananitoa kimasomaso. Hii inanipa faraja sana. Kwa hiyo naomba niseme tu, nawashukuru sana kina mama hawa, na niseme viongozi wangu karibuni sana. Mimi nisiwe msemaji mkuu kwa sababu nilishaongea maneno mengi hapa. Kikubwa cha kukisema ni kwamba ninasema sana karibuni, na wakaribisha dada yangu.
Piga vigelegele kwa Mheshimiwa Wasira. CCM oye! Chezea CCM we. CCM raha bwana, sikudanganye mtu. Yaani CCM tuiache tu kama ilivyo, maisha yaweze kuendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT kata hii ya Kimara, katibu wetu, mjumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa kamati ya utekelezaji secretariat, katibu wetu, katibu wa jumuiya ya wazazi Uchungu wa Mwana, amina mama, wajumbe wa baraza, wana UWT wenzangu, wana Kimara wenzangu, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ametuvusha salama. 2024 ulikuwa ni mwaka wa kazi, sio mwaka wa masiara. Lakini Mwenyezi Mungu ametujalia, ametupa mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwanza, ametuvusha salama tukiwa na afya njema, tumefika 2025. Lakini wakati huo huo ametuvushia mitaa yetu yote sita ipo mikono salama chini ya Chama cha Mapinduzi. Piga kelele kwa kata ya Kimara. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sikuungana na nyinyi wenzangu kuwapongeza akina mama wa Kimara. Hongereni sana akina mama wa Kimara. Na napenda niwapongeze wanawake wote Tanzania bara na visiwani kwa kazi kubwa tuliyoifanya chini ya jemadari wetu Mama Mary Chatanda kuhakikisha kwamba mitaa, vitongoji, vijiji viko mikono salama ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Kama tumekosa basi ni vitongoji vichache na vijiji vichache sana. Lakini kwa mkoa wa Dar es Salaam tunakwenda kifua mbele. Mitaa yetu yote 564 iko mikono salama ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kata wilaya yetu ya Ubungo mitaa yote 90 ipo mikono salama chini ya Chama cha Mapinduzi. Halikadhalika kata ya Kimara mitaa 6 ipo mikono salama. Wote tumefanya kazi, hatukatai, lakini iwe isiwe, jeshi la Daktari Mama Chatanda chini ya uongozi wa jemadari wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kina mama tumefanya kazi kubwa, awe kwenye jumuiya ya wazazi, awe kwenye jumuiya ya vijana. UWT yenyewe ndio ilisimama imara. Hongereni akina mama wenzangu, niungane na wenzangu na waomba sana. Tumemaliza ile bashraf, kama mchezo ule ulikuwa ndio utangulizi. Mwaka huu sasa tunaingia kwenye ile mbilinge yenyewe. Boksi tatu, unamtaka mwenyekiti, unamtaka rais, diwani, mbunge. Ndugu zangu, tusifanye makosa, tuendeleze upendo wetu, umoja wetu, mashirikiano yetu, ili tuendeleze heshima yetu. Amesema hapa mwanangu Hamida, kuanguka, kushindwa ni fedheha, na hasa kushindwa na chama cha upinzani, na hatuna historia hiyo. Na waomba sana wana Kimara, tufanye siasa zetu zile zile za kistaarabu, za amani, za upendo. Tuhakikishe tunampata diwani wa Chama cha Mapinduzi, tuhakikishe tunashirikiana na kata za wenzetu jimbo la Ubungo kumpata mbunge wa Chama cha Mapinduzi, na Daktari Samia Suluhu Hassan akapate kura za kumwagika mwa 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 za kutosha kabisa, CCM iendelee kuwa madarakani. Mimi ni mwenzenu, mimi ni ndugu yenu, mimi ni rafiki yenu. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Moja kwa moja naomba sasa nikukaribishe mgeni wetu rasmi, mjumbe wa kamati ya utekelezaji UWT wilaya ya Ubungo, dada yetu, kipenzi chetu, swaiba wetu, Hidaya Mambo Sasa, Nyamwezi mmoja tu uliyechangamka. Karibu sana uzungumze na kaumo hii. Asanteni sana, Mungu awabariki. Karibu dada Mambo Sasa.
Wanabaraza wote, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote naungana na wenzangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa tulipo. Tumeuona mwaka mpya, basi niseme heri mwaka mpya. Sijachelewa nikisema heri ya mwaka mpya 2025. Asante. Lakini vile vile nimefurahi kwa kuniona Hidaya Mambo Sasa, naweza kuwa mgeni rasmi katika kata ya Kimara. Mwenyekiti amesahau tu, nimeshakuja Kimara na tulishakula keki mimi na Hamida. Nadhani tunadaiwa au mwenzangu ulilipa? CCM oye! Ndugu zangu wanabaraza, nataka niwaambie kwamba sisi kama wilaya, sisi kama wanawake tunatambua sana juhudi zenu na ufanyaji kazi wenu. Tunatambua sana jinsi wanawake UWT mlivyofanya kazi ya ziada mpaka kuweza kufanikisha kurudisha au kuweza kushinda mitaa yetu yote 9. Kwa hiyo ndugu zangu, na mimi naungana na wenzangu wote kuwapongeza kwa kazi nzuri mlioifanya. Tujipigie makofi. Na hii inatambulika kila mahali. Bila UWT kwa kweli hakuna kinachoendelea. Siku moja niliwahi kuwaza nikasema hivi, wakisema kuna mkutano sasa sisi wote tulale, itakuwaje? Hebu jiulizeni na nyewe wenzangu. Kwa hiyo nataka tu kuambia kwamba tunategemewa mahali pote. Tunategemewa mahali pote. Ndio maana utaona kikao chochote kile, mwenyekiti, katibu, kamati, wajumbe wote huku lazima tuwepo. Na sisi ndo tunajaza vikao. Kwa hiyo sasa tusilewe, tuendelee kuchapa kazi. Kwanza kile nikiwaangalia hapa, umri wenu wote bado wadogo. Kwa hiyo bado mna nafasi kubwa sana ya kusonga mbele. Mnasongaje mbele? Mtasonga mbele kwa juhudi zenu na kukitetea chama chetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Basi ndugu zangu, nitakachoongea nitakuwa narudia wenzangu walioyasema. Lakini kimsingi hongereni kwa kufanikisha uchaguzi wa serikali ya mtaa. Sibweteke, tufanye kazi, mwelekeo umeonekana na tutashinda. CCM hoye!
Basi baada ya kusema hayo machache, niseme tu kwamba nawapenda sana, na sasa hivi niko tayari kutoa vyeti kwa majemadari hawa waliofanya kazi kwa uwezo wao wote. Msifikiri kwamba hawana shida, wana matatizo mengi, wanalea watoto, lakini waliacha watoto na wakapambana. Kwa hiyo mwenyekiti, niko tayari kugawa vyeti kwa wahusika. Asante. CCM.
Make kazi ni kubwa ile. Mama mambo sasa nataka picha, bosi wangu anataka picha. Ngoja kwa tuwagae waliokuwepo, mwenezi tutamnunulia kwa sababu si hayupo, tunataka waliokuwepo hapa. Haya, wajumbe wangu wa kamati ya utekelezaji wawili. Malizieni. Katibu wangu wa wazazi. Mwenyekiti wa. Haya, mwenyekiti mwenyewe Mama Mwajuma Ramadhani. Haya, mpeni katibu wa chama ampokelee nani? Ampokelee mwenezi. Katibu wa wazazi tayari. Haya, tumpeni Damida, si wa hapa hapa. Damida wa hapa hapa. Hizo zitazobakia tutampa mlezi na mgeni rasmi wataondoka nazo. Okay? UWT oye! Kimara moto! Sasa tuna zawadi kwa mgeni rasmi na mlezi wetu. Kwa hiyo tutapowapa hizo sabuni tutawapa na zawadi zao, alafu tuendelee na zoezi lingine. Hapa tukishatumaliza zoezi hilo tutampa katibu wa chama. Ana zawadi yake maalum kwa mtu wake maalum. Atatoa speech yake afu baadaye atampa mgeni rasmi, atampa muhusika. Kwa hiyo hapa tunawapa zawadi kwanza walezi wetu. Haya jamani, walezi wetu nyanyukeni, tuna kizawadi kidogo. Wewe mzee Makoe naye hata muziki wako ufanye mambo mambo kidogo, eh? Mgeni rasmi simama, tuna zawadi yako ya kukupa.
Sasa tukipata mziki tutakosa mic.
Haya sawa. Tunawapa mkaja na kilemba wageni wetu. Wewe wapata mtoto wa chama hamna. Oh, mambo moto moto. Saida piga picha bwana.
Ni Chama cha Mapinduzi CCM we, mama chaguo langu mwenyewe. Kinacholinda amani ya Watanzania, mama chaguo langu mwenyewe. CCM we. Acha nini serebuke na CCM we, mama chaguo langu mwenyewe.
Ikose hiyo picha Saida.
CCM we. Acha nicheze sebene la CCM we.
CCM oye! UWT Kimara moto moto.